Bie bwana. Sasa hawa kuku mbona wanaisha? Ni kideri ama ni mawanga ama ni mwewe?
So jone bake Meri kuna manyani. Yaani manyani ya gimu yote nakuja hapa.
Oh ya. Eh.
Nafukuza nafukuza mpaka nachoka ndipo.
Na usha kupiga ripoti tulipwe.
Hao wali wanalipa wapi wale?
Mimi nasikia mtu ukiuawa na mnyama wa pori unalipwa, ukiuawa na kuku akiuawa ndio.
He. Hawalipi nao. Wewe ukiwa nyani wafungwa, lakini ukiuliwa na nyani haulipwi.
Mm. Mm. Mm.
Wako hivyo nao wale.
Mm.
Waribu mahindi, kuku, mpaka ndipo mtoto fukara.
Imagine.
Haya ndipo mmangu mfikiriaje.
Na ndio maana yale mahindi ya pale yameisha kufukuliwa.
Nakwambia watu hawana chakula kabisa, stress zinzidi ndani ya nyumba.
Lakini kama wanaisha basi badala ya kuliwa na manyani, hii jioni tufanye kitoweo, unaonaje?
Ah, itakuwa vizuri mmangu, mwanzo natamani kuku wewe.
Pilau.
Ah, kapilau kale ka Sunday base yani.
Kapilau kakuku.
Ambo leo Monday.
Hebu nisaidie na toothpick. Lakini badala ya nikutume wewe waifu. Hmm? Si tulizaa bwana.
Eh, tulizaa mchomeri huko ndani.
Eh? Mary we. Mayo Mary eh?
Abe.
Mbona umekuwa jeuri siku hizi? Mbona hata nikikuita uitikii mwanangu, shida iko wapi?
Baba, sijasikia.
Hujasikia ulikuwa umelala ama ulikuwa wapi?
Nilikuwa nataka kuanza kuosha vyombo.
Ama lile kuchati yenu mnachati. Nasikia kuna kuchati siku hizi.
Hapana.
Unachati mpaka kucha zimekuwa fupi hivi. Eh?
Sichati baba.
Nilisaidia na toothpick. Unaona? Sasa utaniwekea mimi, utaniwekea ile upande mzima peke yangu.
Mta mwito kaindi kuze basi.
Eh, ndio.
Maana ndio
Toothpick hizi hapa.
Eh. Oh,
Alafu mume wangu mbona zaisha hivi zitumia jana tu.
No, mimi nina mwaka mimi nilitumia mara mbili na yenye mara mbili na yenye nilitumia niliregesha hapa.
Hizo mara nini? Eh, mara mbili. Eh, uliregesha. Kwa hivyo tumia uchafu wako sasa hivi.
Niliregesha. No, sio tu uchafu wangu hii wajua.
Ah, naanzaje mume wangu na mtu akitumia yuatupa. Wewe mbona arudisha hapo ndani?
Sasa wewe ukitumia watupa na mwanangu.
Eh? Pia hivyo hivyo. Wewe na
Natupa.
Na ndio basi nyinyi ndio mwamaliza toothpick.
kaindi ndio mna tabu nyinyi. Wewe na kaindi ndio mna tabu.
Nyinyi ndio mwamaliza toothpick.
Hey.
Ah ah, umetutia ugonjwa.
Eh.
Yaani wewe kumbe,
Yaani mgokaa hapo ndani, miraa hapo ndani, kuku hapo ndani, omena hapo ndani.
Yaani natakana
Ushatutia ugonjwa mume wangu.
natakikana ukima sikiliza nikwambie, sikiliza.
Ah ah ah, haiwezekani.
Hapa sikiliza nikuelezee.
Ehe.
Ndio hapa kwa utumie economic. Yaani economic ni mikono yote.
Mhm.
Ukitumia mikono yote, ukitumia mikono yote kwa hizi vitu vibongo vya kusokorera meno, ndio unakuta pia unavitumia kwa akili pia budget.
yaani
Sasa unaona mimi nimetumia, sasa naregesha hii. Sasa hii itaokoa.
Mume wangu.
ah,
Yaani umetutia ugonjwa
Itaokoa.
usiregeshe.
hapo. Hapo umetutia ugonjwa
Itaokoa hapo lazima,
Ah.
mume wangu. Hapo ni ugonjwa hapo.
Sio ugonjwa.
Ah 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 ah.
Mama, hata inatubidi tununue mpya.
Sijayaona.
Si unaona tabia
Hizo itabidi utampa yeye atembeleze kwa mfuko sasa hivi.
Sasa unaona ndio na ndio imeisha haraka kwa sababu ya kuwa mnasitumia makosa. Sasa kama ukitumia unatupa, si itaisha haraka. Inatakikana ukitumia toothpick uiregeshe hapo ndio kesho ikusaidie, isaidie hata mwingine. Kama unaonaje hapo?
we, yaani hata
Hmm? Na nakuelezea hivyo uelekee mpaka watoto wajue kuwa toothpick
afadhali wao wanaochukua wakivunja, lakini wewe watumie kuregesha.
Yaani mume wangu budget kwenye unga, kwenye omena, mpaka kwa vijiti pia.
Hata vikombe vya kusokora meno pia natakikana viwe na budget.
Ah, mume wangu umezidi. Hata kama ni uchumi umezidi mume wangu. Hujaenda retire kazi ni hiyo.
Sikiza mimi naenda kazini lakini sasa ujue waona hata hii waona hii umetupa.
Umezidi baba. Ah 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 ah. Mimi nimeshindwa.
Unaona hii umetupa.
Eh.
Hii nenda nayo kwa nyumba uweke. Weka kwa kabati.
Ah, mume wangu mimi sija.
Hapana, weka kwa kabati.
Ah ah, kaja mwenyewe.
Tutakusanyia hapo sasa. Weka kwa kabati.
Kaeke kama talaka nipe, kama talaka nipe.
Weka kwa kabati. Weka kwa kabati. Regesha kwa kabati.